Kutoka hapa Bongo Bright TV, mimi ni Double J Josephat Jeremia, na sasa tunaingia katika habari za michezo pamoja na burudani. Na habari kubwa ambayo tunayo siku ya leo ni kwenda kumwangazia kwa ukubwa zaidi au kwa upana zaidi kiungo mkabaji wa klabu ya soka ya Simba ambaye rasmi hapo jana ametangazwa kuwa ni mali ya wekundu hao wa Msimbazi Simba. Bila shaka umeshakwisha subscribe YouTube yetu channel ya Bongo Bright TV kwa ajili ya kupata hizi habari bora bora bora. Huyu hapa anaitwa Babacar Sarr. Huyu mwamba ni mzaliwa wa 1997 katika mji wa Thies ulioko Senegal, katika miamba hiyo ya milima ya Teranga, nyumbani kwa akina Sadio Mane, nyumbani kwa akina Pape Ousmane Sakho. Lakini semaji Ahmed Ali naye ametia neno, utasikia hapa yote hayo katika kipindi chetu kizuri cha michezo na burudani. Bwana, sasa tunaanzia hapa kwa Babacar Sarr Mwamba. Kama nilivyokuambia, huyu alizaliwa mwaka 1997 huko kwao Senegal. Na huyu mwamba ni kiungo wa kati, tunaita central midfielder CM. Wamejaliwa kuwa ni viungo wa kukaba kwa asili yao, lakini pia mwamba ana sifa ya kuwa ni box to box midfielder, kiungo mkata umeme, kiungo mkata shombo. Huyu hapa anakaba kwa usahihi, anapiga pasi kwa usahihi, lakini pale ambapo itahitajika anapiga tackling. Unajua tackling si kwamba muda wote unapiga, anapiga tackling pale ambapo zinahitajika ili kuweza kuokoa katika mazingira ambayo mpinzani ameshafika mbele yake na yeye hakuna namna nyingine ili asifanye foul, basi anapiga tackling za maana. Hiyo ni sifa kubwa alionayo Babacar Sarr. Wengi wanajaribu kupiga ramli na kujiuliza ni wapi amewahi kucheza na Cristiano Ronaldo. Mbali na kwamba huyu mwamba amesajiliwa na Simba, amecheza Saudi Arabia Pro League ambayo alikuwa akitumikia klabu ya Damas ya pale nchini Saudi Arabia. Na ndipo ambapo wengi mnajaribu kustaajabu, vipi Ronaldo, vipi Ronaldo? Ndio mambo kama hayo. Mwamba ana umri wa miaka 26, amecheza timu kadhaa. Pale Senegal alicheza timu kubwa ya FC Teungueth na baadaye akasafiri kutoka pale Saly Senegal akaelekea huko katika nchi ya Tunisia, ndipo alipojiunga na vijana wa Union Sportive Monastirienne almaarufu US Monastir. Umeona? Akiwa na US Monastir mwamba hakuwa na takwimu nzuri, ndio maana amecheza muda mfupi na kwa sasa ni mchezaji huru mara baada ya kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba. Ameongeza nini kwenye kikosi cha Lunyas? Niko hapa kukujuza. Bwana, kumbuka ni miaka mingi imepita Simba ikiwa na viungo wao wakati wa asili. Naanza na James Agyekum Kotei, raia wa Ghana. Huyu mwamba alicheza Simba kwa muda mrefu akiwa na Nungu Nungu Master katika eneo la katikati. Wamekuwa wakifanya shift na rotation kama viungo. Jonas Mkude akiwa na James Kotei walitengeneza kitu kizuri pale Simba. Japo wakati Kotei anasajiliwa Mkude alipotea kidogo, lakini kwa sababu ya ufundi alionao Master Nungu Nungu aliweza kudumu. James Kotei, pure central midfielder. Huyu mwamba alikuwa anakupa kila kitu kwenye ulinzi, ila hakupi kila kitu kutengeneza build up ya timu yenu inapoenda kushambulia kwa mpinzani. Umeona? Baada ya pale akaondoka Simba, akawa amecheza Mtibwa Sugar. Baadaye akaja mwamba mwingine Tadeo Lwanga Engineer, lakini kabla yake pia alikuwepo Gerson Fra Vieira, raia wa Brazil. Sasa Fra naweza nikamfananisha na Babacar Sarr. Ni wachezaji ambao wanakupa asilimia 85 kwenye ulinzi. Hapo hapo anakupa asilimia 85 atakapopata nafasi ya kusogea mbele, yani akicheza pia kama nambari 8. Umeona? Kwa hii ni sifa kubwa ya Babacar Sarr, ni mzee wa kunyumbulika, anasogea katika eneo lake la ulinzi, lakini itakapobidi kutengeneza mashambulizi anatengeneza. Ni tofauti pia ambayo alikuwa nayo Tadeo Lwanga Engineer, software engineer. Huyu mwamba alikuwa mzuri kwenye ulinzi tu, lakini hakuwa mzuri kwenye kutengeneza mashambulizi. Mchezaji mwingine ambaye amekuwa manufaa ndani ya Simba na anaweza nikamwambia kwamba Babacar Sarr anaongeza kitu ambacho pia alikuwa nacho Nungu Nungu Master Jonas. Mara zote bwana, viungo wamejaliwa kuwa wa maarifa. Pale timu inapozidiwa anakuwa na uwezo upi wa kuisaidia timu yake. Nungu Nungu Master akiwa na Simba alikuwa na faida moja. Timu inapozidiwa kwenye eneo la ushambuliaji au eneo la kiungo pale, anakuwa anajaribu kuangalia pasi fupi hazikubali.
Nafanya nini? Anakuwa anaangalia kipi mawinga wake, nikimaanisha nambari 7 na nambari 8 au nambari 11 wako katika mazingira gani, au namba 9 aliposimama nikichopu mpira katika mazingira haya, kipi kitakuwa kinaleta tija. Na hiyo ndio sifa alionayo pia Babacar Sarr. Huyu mwamba ni mzuri sana kwenye kutanua macho, anafungua macho, sisi tunaita zile sideway passes za juu sio za chini, zinafika kwa wakati na kwa usahihi mkubwa. Na hiyo ndio sifa kubwa ya Babacar Sarr, man from Senegal, man from Thiès. Pengine ameongeza kitu cha ziada katika kikosi cha Simba. Hii ni Bongo Bright TV, mimi ni Josephat Jeremia, tukutane wakati mwingine.